Mi hukuja na zile line.
Mhm.
Si unajua nilitoka kwa madamu.
Mm.
Nabaki aje? Wacha niweke line kwa simu, juu simu niliachanga kwa nyumba, kwa duka. Wacha niweke line, hizi line niweke kwa hii simu, nipigie ule madhakarao, nimwambie nimefika, naambie mtoi wake amefika, nilifika. Unacheki? Sasa nishaambia mokoro hivyo na nikamwambia ambie mtoi nilishafika. Alafu sasa mimi sijua siwezi kaa mteja, lazima ningeweka line. Alafu napatanga ile time, ile masaa nilifikanga job ilikuwa jioni jioni hivi. Unacheki?
Mm.
Mimi nakuanga na mfanyikazi mmoja tu hivi. Nikienda kwa madam nilikuanga na wawili. Lakini sasa kuna mmoja alikuwa wa kukuja wa nje tu, lakini kuna mmoja tulikuwa tunakaa na yeye. Unaona?
Mm.
Si madamu alishaendanga, aliniachanishanga, sasa ikabidi nikae na waka mmoja. Unacheki?
Mm.
Na sababu inafaa nikae na huu waka, pia huu waka kwangi na makao. Na sasa juu inakuwa huu una makao na hii nyumba ni kubwa na niko peke yangu, wewe kuja tukae na wewe. Unaona?
Mm.
Sasa ni ufika napata ule boy, ule waka wangu. Ukishampata hivi sasa si tenje na anipatianga mimi naeka line, ndio napiga ripoti huko. So job naye ikuwa poa. Ule boy ndiye alikuwa anaangalia, huo wakangu ndiye alikuwa anaangalia, ni boy alikuwa anaangalia hiyo wera. Hiyo masaa natoka toka. So wera ndio ilikuwa inaleta do, lakini unajua bado ni mgeni, inafaa ikanishwe. Unaona?
Mm.
Na tena hata kama customer wanakuja, hawakuji ile sana. Bado inabidi hata mimi nijitume, nene ni advertise huko nje, niambie watu niko na kabizi fulani nilifungua, mkuje mnishike mkono. Unacheki?
Mm.
So siku moja tukiwa tumekaa hapo kwa job hivi, customer fulani anasikia anakujanga. Si amekuja hivi, ananiambia aje anataka dining table. Unacheki? Mimi naye namfanyia hesabu ya dining table. Anaangalia hesabu anaona hizo pesa ni mingi. Ananiambia ako na meza, nataka tengenezewe viti.
Mm.
Tunafanya hesabu hivi, viti zote zinakuja 21,000. Unacheki?
Mm.
Kuja 21,000, ananipatia deposit ya 10,000. Ananiambia we anza kazi. Unacheki?
Mm.
Naye mike najuanga, unaona msee akikupiga deposit
Mhm.
immediately tu hivi, ndo ununue material. Na kama utaweza kununua hiyo pesa, irushe hata kwa bank. Kwa nini nasema hivyo? Usiiweke karibu na wewe, juu hii pesa si yako. Unaona? Hii pesa ni ya client.
Mm.
Na usijaribu kuweka akili hapo hata kidogo. Ipangie tu vizuri ni nini na nini utanunua.
Mm.
Unacheki? Hauioni lakini unajua kwenye iko.
Mm.
Sasa mi sasa inakuangaje kwa mbao si ni hapo tu, mimi nanunua mbao napelekea fundi wangu anitengeleze hiyo kiti, hizo viti. Unacheki? Na sababu yenye nafanya nipelekee huyo fundi, mimi nakuangaje, mimi sina mashini za kutengeleza hiyo kiti.
Mm.
Unacheki? Unaona bado ndo na grow grow.
Mm.
Na sasa ujue ule fundi anajua nampelekeanga ya atengeleza. Na alafu napata nika distance tu. Alafu sasa si huku kwa kazi nimeacha mfanyikazi. Sasa mimi hufikanga hivi na hizo mbao, huyo fundi anaziangalia hivi, ananiambia hapana. Hizi mbao na hizo jua mbao nimebuy za pesa ngapi? Sasa nimebuy mbao za 9000, 1000 ni transport ya kubeba.
Mm.
Sasa mimi nimeshampelekea mbao, yeye anzange kazi, mimi nikimtafutia do yake. Unacheki?
Mm.
Na yeye sasa ananiambiaje hizi mbao haziwezi unda hii kiti. Hizi mbao ni ndogo kulingana na measurement.
Mm.
Hizi mbao ni ndogo, pengine tuunde kitu ingine, lakini si kiti. Unaona? Alafu ananigeuzia ananiambiaje, vitu zingine unafaa uulize kwanza, ungeniuliza kwanza. Unaona? Unaona sasa kwenye makosa yangu inatokea. Sikuuli
Kuuliza.
Mimi nilienda nikafanya. Unaona? Ambapo ningeuliza singeenda loss. Juu hii ni loss. Alafu nyinyi wote mnaona kwenye nimetoka. Unaona? Job naye si sawa. Do nimeshatumia yote, inabidi sasa nitafute do ingine nimalizie huyu client kazi yake. Unacheki? Na inakuaje ile time yenye tulikuwa tumeagree na yeye, ndio hizo siku zinaenda, unajua siku bado zinasonga. Mimi nakuelezea venye mtu anaingia kwa anaweza jiingiza kwa ngori. Unacheki? Kwa kukosa kujua. Na mimi natumia life yangu na ile experience yenye niko nayo kukuonyesha aje kuna mistake zingine unaweza fanya umess. Unacheki? Sasa ndio anani pressure nini, wera si poa. Mi huenda kwa madam fulani hivi namuelezea shida zangu, ananiambiaje kuna wasee fulani wa loan napatiananga loan wanaweza kupatia, lakini inaanzia 15 ikipanda juu. Unacheki? After 15 ni 36,000. Unacheki? Lakini mi humwambiangaje nataka hiyo 36. Unaona? Mimi najua zile mashida zenye niko nazo. Sasa ulipiganga hiyo 36. Anipigangi 36, ananiambiangaje enda kwanza itabidi utafute deposit ya 6000. Unaona? Ukishatafuta deposit ya 6000 utafute magaranta wawili. Mimi namwambiangaje wewe utanisimamia nitafute mwingine mmoja. Unaona? Anakubali. Sasa si mimi nitafute do hiyo 6000 nikuje nimwambie na garanta mmoja. Unacheki? Ni ukuja natafuta, ni uenda kwa M-Pesa fulani hivi. M-Pesa fulani tu unajulikana. Na unasikia kuishi na wasee poa ni kitu ya muhimu. Unaona? Mtu kwa ile M-Pesa naambia madam mimi nataka 6000 lakini inatoka jioni. Sasa ilikuwa saa 8 inatoka jioni. Lakini utani guarantee kuna loan fulani nataka kuchukua. Lakini hiyo loan ikitoka hivi mimi nitakurudishia. Unaona? Yeye akatangi ananikubali. Alafu anipatie 6000 ananiambia wakitisha guarantor juu mimi niko wera uniite. Unasikia? Sasa ndio mimi naendanga naambia madam nimepata 6000, anaitao hao wasee wa loan wanakuja, mimi wananijazia loan, naye inatoka jioni, mimi na return. Unaona? Na return ile 6000 ndio huyu aende azidi kuendelea. Unaona? Si mimi nishapata. Na yeye ndiye amenisaidia nipate. Wacha nimrudishie haki yake. Unaona vile kunaendanga? Lakini unapata msee ashapata hiyo 36,000, kuna mtu alijisacrifice yeye akose ndio mimi nipate. Juu pale ile 6000 unaona ina ile do ye 6000 yule mama alinipatia ni pesa ya biashara. Unaona? Ye mwenyewe amejisacrifice. Mimi nikaenda na hiyo 6000. Na ile ni M-Pesa. Kwa hivyo kuna mtu alikuja ku withdraw akaambiwa hakuna pesa. Ama akatumwa kwa duka next. Lakini yeye amejisacrifice. Mimi nipate na yeye akose. Lakini sasa unapataje? Mimi naye nikishapata si return. Nazidi kumove na yeye nimemwacha nyuma.
Na hivyo ndio wasee wengi wapo. Unacheki? Tunajipenda sisi wenyewe. Unacheki? Sasa ndio ashanijenga, mimi niendanga nikanunua mbao tena zingine. Nikakuja nikaanza kiti, nikamaliza. Si nikaitia mwenyewe, mwenyewe akuja achukue. Mwenyewe akaconfirm mingi, akaona ziko sawa. Lakini sasa mimi kwa makosa yangu unaona nimebaki na loss. Kwa kukosa kuuliza. Ule amebenefit mwenye kiti ameenda. Lakini mimi nimebaki na pain. Unaona? One, nimebaki na loan. Juu sasa si alichukua 6000. Nilirudisha 6000. Na hiyo sasa 6000 huwezi rudisha 6000. Juu kwa 1000 ilikuwa inarudi na 100. Sasa nilirudisha na 600. 6600. Unacheki? Lakini sasa hii pain yenye napitia sasa, hii pain yenye napitia ni makosa yangu, sikuuliza. Unacheki? Haya. Sasa ndio hiyo nimebaki na watu wa loan. Na hizi ni mambao nimezileta, nimeshaenda nikazinunua, nimekuja nazo. Sikuwa na plan yake ya hizo mbao. Sasa inabidi zimekaa tu hapo kwa duka kama maua. Unaona? Huo shaenda na kiti ameenda. Sasa wera ndio hiyo iendelee, hizi mbao nianze kuzipigia hesabu, ni nini nitatengeneza. Unaona? Boy fulani hivi anakujanga, ananiita. Ananishoaje kuna mzee fulani anataka atengelezewe kitanda. Unaona hiyo kunyenyekea na kukubali ndio nimefanya mess na sitaifanya tena. Unacheki? God naye anaona. Anaonaje huyu mzee amepitia hii pain sababu ya sababu fulani na amekubali. Wacha nimuongezee ingine ndiye azidi kuenda mbele. Unaona? Unaona mwenyekiti yeye hakuelewa na hata angeelewa venye situation iko, ati nilibuy mbao zikakuwa less. Juu yeye alishapatia na ndoo. Unaona? Lakini mimi na wewe ndo tunajua venye situation iko huku nyuma, si ndio? Sasa mzee mwingine ndio huyo kijana ashaniitia mboka, ukaenda kukutana na mzee mwingine akona anataka atengelezewe kitanda mzee. Tunabonga na yeye. Hiyo kitanda ilikuwa do mingi. Huyo mzee mimi kulingana na vile najitambua, ndio unapataje, sina hizo, sikuwa na mashini. Na mzee pia hii kazi yenye amenipatia hii inataka mashini, lakini si ati sijui kufanya. Naweza fanya, lakini sina mashini. Sina mashini, unacheki? Naye mzae sasa naye mi kulingana mi naye sasa unapata aje? Unaona hiyo life yenye nimepitia kigeto geto. Mtu akinisikiza nikiongea, anaona, akiangalia sura anaona ni kadogo, yaani mtoto anaweza ongea kitu kama hii. Lakini ile maneno yenye inatoka ni strong, unacheki? Hata kumexplain, yani by the way, hata mimi kuexplain najua kuexplain vizuri sana. Unaona? Lakini unapata aje watu wanafaa wakushike mkono uzidi kusonga, au wakishapata au wanakuachanisha hivyo. Unacheki? Mzae ndio ashaniambia hivyo, nataka atengenezwe bed. Alafu unapata hiyo wakati ndio aliniambianga hivyo, na juu ni mara ya kwanza na yeye ni kuexplainiwa, ameexplainiwa kijana fulani anafanyanga kazi mzuri. Yeye unajua ile kitanda hata kama ananipatianga na mathreads. Ananiambiaje? Ikwangi kitanda inakuwa ni mbao za kuunda kitanda.
Au niambia kuna fundi fulani alimpatianga wera. Huyo fundi ikafikanga mahali akahepa, akaachana hiyo wera. Unaona? Mtu akikwambia hivyo, we mwenyewe hata bila kuuliza, we mwenyewe unajijazia huyu mtu si mzuri. Unaona? Lakini juu amesikia sifa ya kazi yangu, wacha ndio kwa maana amekuja, wacha nimtreat kama customer. Unaona? Aya, sasa hiyo day mimi naye ni mtu kukubalika. Hiyo day tu siku ya kwanza hivi, hiyo kitanda nilikuwa nimfanyie na labor ilikuwa 8000 au nipatianga 4000 immediately tu hivi, anipe 4000 nianze bed. Hiyo ni deposit. Alafu material zingine kama rangi ataleta baadaye. Unacheki? Sasa amenipatia hiyo 4000. Mi hufanyangaje? Mbao naye ikakuwa amenipatia mbao lakini zitoshi. Unaona? Haya. Na ikakuwa mwenye ule mwenye alinipeleka hapo, kuna unaona kama hizo rangi nini, yeye ilikuwa anilete hizo vitu, hizo rangi. Unacheki? Naye mzae huyo sasa mwenye kitanda ni mzee. Yeye ni mtu busy busy. Unaona? Sasa mtu mwenye tumebaki na yeye ni ule kijana. Unacheki? So huyo kijana huanza kunifail juu venye tuko tumeagree alete material immediately, yeye hukuja anaanza yaani kuwa busy busy tu. Ndio mbao aliletewa, lakini si mbao zote, na yeye ndio aliyekuwa afuatilie kila kitu nimepata. Unaona? So inabidi aje mimi ile do yenye nimepatiwa ile 4000 ninunue rangi, hiyo do ndo nijue venye si nakwambia sina tools ya kufanya hiyo job. Hiyo do tena nijue venye hizi mbao hata kama zitoshi venye zitafika kwa fundi, alafu aanze kutengeleza juu hii do, si nimekwambia hii ni do, hii ndio customer amenipatia kama deposit, unaona? Naye huyu naye alikuwa niletee materials zingine na mbao zingine, yeye amekuwa busy busy, unaona? Na juu mimi vile najijua, saa zingine tunaweza kuwa busy, saa zingine tunaweza itwa kazi za nje. Juu sitaki lawama na huyu mzee aanze kusema sikumuundia kitanda yake, wacha nianze na ile do yangu. Unacheki? Haya. Sasa ndio nishaianza. So hiyo fikanga place fulani naitiwa job fulani hivi. Kuitiwa hiyo job naenda. Kwenda hiyo job ni huenda nafanya, alafu narudi kwa duka. Kurudi kwa duka hivi, kuna vitu fulani nilikuwa nimeuzianga jamaa fulani hivi. Si mimi niko na hardware. Huyo jamaa anakujanga anipatia 30,000.